Ya Uchumi Supermarket. Haya basi, kwa sasa tuko na mgeni. Nilikuwa nimekujuza kwamba ataingia na bwana Mlee, unajua bado hajamuona, hajamjua vizuri kwa sababu naona bado namvizia vizia. He's none other than Shaniqua.
Yes.
Hey. Okay, sijui nimuite dada mandugu. Karibu sana Radio Jambo.
Asante.
Sasa we ni dada ama we ni ndugu?
Wewe unaonaje?
Bwana Mlee, unaonaje?
What you see it is what it is.
Yeah.
Sikia vile anacheka. Hebu sema murder.
Kwa nini niseme? Okay, ngoja kidogo. Kwa nini mnataka kushinda mkinichekelea? Mnalipanga kuchekelea watu hapa. Sikia Ghost venye kanacheka, nika kanasikia, nika kanawika.
Bwana Mlee, leo umepata competition.
Yes. Hapana, unajua mimi jamaa ameingia nikasema huyu jamani kutoka Afrika Kusini ama vipi? Maanake kwanza jina Shaniqua, unajua nina rafiki yangu mmoja anaitwa Mark Shaniqua. Sasa ni Mwafrika Kusini, nikashangaa. Lakini
Shaniqua, sikia na kuita jamaa.
Sema. Chana unajua Kenya is the only place coach anatoka kwa uwanja na kuwa radio presenter. The only place. Unaona? Kama mtu kalilemewa na mpira akaona. So I don't blame him.
Lemewa na mpira.
Alilemewa na mpira. Kenya needs you, brother.
Okay.
Yeah.
Haya, msikilizaji pale popote ulipo kote nchini Kenya, tuko na msanii wa kuigiza kutoka kipindi cha Jamaneni.
Jameni.
Oh, ni Jameni, si Jamaneni.
Wewe naye Gidi. Ushakuwa TBT already.
Ni Jameni.
Jameni.
Sasa bwana Lang'ata
Lazima useme na swag. Jameni.
Jameni. Okay, Jameni. Hebu tuambie Shaniqua ni nani?
Ni mimi.
Okay, najua ni wewe, lakini ilikuwaje?
Shaniqua ni socialite. Number 1, KBS. Kenya's best socialite. Mimi kazi yangu ni kudeal na matakwa ya wasichana huku. Mi sidealing na wasichana wa nje, sikopingi wasichana wa huko nje, tuma socialite huko nje. No, I deal with Kenyan socialite. Kazi yangu ni kwa mara na wachinja.
Ulianza usanii lini?
Kitambo nilianzanga tu kitu 2 8. Lakini nilikuwa na acting kama mwanaume.
Ulikuwa unataka kama mwanaume.
Nikaona wanaume ileti pesa.
Ukaona wale kwa kama
Kwa mtu anajifinyilia kwa mwanaume, hakuna kitu na gain. Isipokuwa nini? Kuongea na nguvu.
Kuongea.
So I decided let me do something different.
Ukaamua sasa uchukue
Wacha nikuwe msichana baby. Wanakula na wakulishanga tu mawiper. Ukiniona tao. Ghost atakuwa hivi.
Ukaamua sasa uchukue hii character ya mwanadada. Na so far so good.
So far so good.
Inakupeleka poa.
Manze pesa ni mingi. Hadi usongo kimechange. Na sifanyangi scrubbing. In natural, I'm team natural. Mbona mnacheka kama mna shake shake? Sijaielewa.
Kwa sababu unatufurahisha sana. Na wacha nikuulize sasa, vile huwa unafanya mambo yako ya acting kama mwanadada. Wanadada wengine huwa wanasikiaje?
Vizuri. Utamu nayo.
Hakusikili wivu?
Wivu ya nini?
Atu amechukua nafasi yetu kwa sababu wanadada
Kwani walikuwa wamekeo nafasi hapo? Wacha nikwambie kitu moja nani Gidi. Kwa hii dunia hakunanga space ya mtu. Hata wewe hapo huko unaweza amka kesho kuta mtu mwingine kwa hapo. So just thank God uko hapo. So kama ushukuru Mungu, shauri yako. Shetani anakunyemelea na huko nyuma.
Na wanaume pia kuingili wanasema kwamba itakuwaje huyu mwanamume na kama dem.
Sasa wanaume ndo wananiingililia sasa. Wanataka nisikie vibaya, wanasahau, unajua wakiniambia hivyo mimi nisikie vibaya by the way. Because me what I'm doing, I'm just entertaining. Na mimi waambie watoto wengine wako huko nje because natumia ngo picha na wazazi. Wamevalisha vijana zao kama wasichana. Nawaambia poleni. Unajua ni kama Yesu venye aliambia watu. Alisemaje by the way?
Vipi gani hiyo?
Na mbona unacheka? Mbona ulikuwa umeshakubali?
Siko nimekubali. Mimi nilikuwa nakutazama.
Poleni kwa waliopotea, kwa sababu mtapotea zaidi. Kitu kama hiyo. So na mimi nawaambia Poleni sana. Kama watoto wenyu mnawavalisha hivyo, kama ni art, if they want to act it's okay. But other things, I'm sorry. Wajue Nerea alipata mtoi lakini wake hakuja na sahani. Kwa hivyo wajichunge sana. Alikuja na soda.
Basi ndani ya studio mzaji, kumbuka tuko na msanii Shaniqua. Show inaitwa Jameni, not Jamaneni kama vile Bwana Lang'ata ameniandikia. Bwana Lang'ata na amenipoteza hapa. Amesema tu Jamaneni. Show inaitwa Jameni msikilizaji. Show ambayo huwa katika runinga ya KTN. Naona tayari kuna baadhi ya SMS ambazo napata hapa. Kuna jamaa anasema naitwa Kevin kutoka Ruiru, ambia Shaniqua ananimada Na mimi ni fan wake mkubwa.
Na kuchinja.
Haya, hebu tuma SMS kama unataka kuzungumza na Shaniqua na pia uweze kunipigia simu. Nambari ya simu ni 0202572821. Hiyo ingine unaongeza 2 na kuwa 22 msikilizaji. Ikiwa unataka kutuma SMS tafadhali tuma kwa 22494 ukianza kwa neno jambo, kwa sababu Shaniqua yuko ndani ya nyumba na anatu mara.
Mama yao. Murder.
Karibu kwa saa nyingine nzima ya mazungumzo bomba.
Kuna kazi.
Kazi ngumu hapa. Uko na Shaniqua ndani ya studio. Na unaona uko na mashabiki nakwambia. Nimepata SMS ngapi hapa? Hizi ni 473.
Wako wapi? Oh my God. Really?
Haya, wacha nikusomee kwanza. Kuna mmoja anasema jambo, huyo jamaa ananimada sana. The first time mie kumuona wakiwa na JKL KTN nilicheka hadi nikatoka na machozi. Anaitwa Mark Kimutai kutoka Voi.
Ah, Kimutai. Haya basi. Kula waipa. Na kumoda Kimutei. Lakini hao ni wale Wakamba wanaendanga coast. Wanakuja wakiongea sijui aje. Unajua nilikuwa nimevalia nguini. Nimeendelea.
Haya, mwingine anasema Hamisi Patrick anasema Gidi, Shaniqua ana wivu kwa kichwa ama amepaka lipstick.
Wewe, hii wivi yangu wacha nikwambie, hebu mwambie kitu moja. Hii wivi yangu ni natural. Hii ni ya mtu aling'olewa Brazil. Lakini mama mzee.
Wewe yako ni natural.
Natural.
Haya, na mwingine anasema jambo Gidi ni Moha kutoka Garissa. Jameni, show ni ya nguvu sana. Asante sana. Mwingine anasema Gidi ambia Shaniqua I really love his stroke her show. I salute you. Victor kutoka Mombasa.
Na napenda sana watu wa Mombasa. Aki Mombasa nakuja. Ala sijai wale watu wanaorganize show za Mombasa wako wapi? Kawa nasikia wanitafutie show huko.
Uende Mombasa eh?
Niende Mombasa pia.
Okay, na ameka his stroke her.
Lazima ungerudi hapo.
Kwa hivyo inaonekana kwamba ako sure eh?
Hayuko sure.
Haya, mwingine anasema uliza Shaniqua dem yake ufilaje akimwona amevalia kaa dem.
Sasa mnafilaje?
Mie ni Christine.
Poa tena sana. Ana feeling hivyo.
Uko na dem?
Eh.
Na wewe ongea naye hivi.
Niko na wife.
Uko wife.
Eh, lakini uongo.
Ikiwa Shaniqua, are you serious?
Sina, lakini ndo namkatia saa hii. Ndo tuko katika ile taarifu mkatio.
Sasa ni uongeaje?
Sinamwambia tu what's up baby. Aniambia what's up hun.
Haya, na mwingine anasema jambo nauliza.
Ghosti.
Ona Madagost. Haya.
Ghost zinaweza kukataa wewe. Venye unacheka.
Haya, wacha niongee na wanajambo, naona simu zinaingia. Baba Daisy.
Zamani Gidi na Ghost.
Salama sana.
Suambie.
Niambie nani?
Huyo madamu wako hapo.
Wewe mi si madam, madam ni boss. Mi naitwaje?
Nataka namba yako.
Haya.
Unataka namba ya Shaniqua?
TRM toka ile umuone.
Upe Ghost atanipea.
Haya basi, unakatiwa.
Hebu we sitaki kukatiwa.
Mike kutoka Lugari. Mike unaonekana simu yake inakatika. George kutoka Kakamega. George azungumzi. Simon kutoka Kawangware.
Halo.
Yes, habari ya Simon?
Mzuri sana.
Sasa ningeuliza huyo msanii, apart from kusanii, ashaifanya kitu kama kuuza mitumba ama kuwa makanga? Hiyo sauti bora nasikia kwa sawa.
Wacha nikwambie wewe kijana, unaitwa nani?
Anaitwa Simon.
Saimo kutoka Kawangware sokoni hapa.
Kawangware. Sasa unajua kwa sokoni mimi nilikuwa nauza vitu za soko. Wacha nikwambie, I'm from a rich family. Sawa? I'm a rich kid, spoiled kid, lakini kaamua kwenda kuishi kino. You know, keeping it cool. Nisianze kufloss hapa mwanza kusema sijui nini. Yeah.
Okay, Vincent kutoka Narok.
Aje Gidi.
Salama sana.
Gotea Shaniqua hapo hivi.
Nimegoteka.
Leo umedunga high heels ama?
Nimedunga gumboots, kunanyesha Nairobi. Next time
Alafu mazee na napenda katu sana kwenye wangu akiwa live. Unacheka poa jo.
Huyu kijana anaongea wewe usianze kunikatia kwa onea. Kama unataka unitafute namba yangu.
Unisukumie tu basi mpango jo.
Namba zisukumangu zinapeanangwa.
Nipatie basi.
Haya,
Poa Gidi.
Wazi.
asante sana Vincent, uwe na siku njema. Osura kutoka Karen. Osura ananipata? Osura.
No.
Oh, simu yake imeingia lakini asikiki. Abigail kutoka Kakamega.
Hello, Gidi.
Habari ya asubuhi.
Nzuri sana, nimefurahi kuongea na wewe, mimi ni shabiki mpya.
Karibu sana, karibu sana Radio Jambo.
Karibu.
Konda huyo demu.
Mbona watu wananiita dem? Wewe niko na jina niite Shaniqua wewe. Mama yao.
Abigail.
Ameogopa.
Simu yake imekatika. Okay.
Usicheze na mimi.
Haya basi, wacha nishike jingine tena. Gregory kutoka Busia, habari gani?
Nzuri.
Ehe, ungependa kuongea na Shaniqua? Ehe.
Sema Shaniqua.
Sisemi.
No.
Mimi sipendangi watu wako na base, uko na base sana by the way. Wewe unaweza guruma mtu asikie uoga.
Sasa tunajua mimi mwanaume.
Oh, okay, mwanaume ni base eh? Haya, sema tupa mistari yako nisikie.
Nakwambia wewe ni fan yangu tu ile serious.
Sasa kati yangu mimi na nani fan?
Ndio fan.
Kizungu ni ngumu.
Wewe unatuburudisha.
Kizungu ni ngumu.
Haya basi, Gregory asante sana. Martin kutoka Embakasi.
Niaje Gidi?
Salama sana.
Salamia msanii hapo, nakwambia amenifurahisha.
Asanti, aki najua Mato. Si ni waemba?
Embakasi.
Namjua.
Unamjua Mato?
Unamjua? Seriously.
Martin. Wachana Shaniqua.
Sasa amefurahi hadi akashindwa kuongea akakata simu. Hujui?
Francisca.
Halo, habari zenu Gidi na Ghost.
Salama sana.
Salama sana.
Leo nimeamua kuamka ili nipigie mtu anaitwa Shaniqua.
Shaniqua.
Shaniqua, habari?
Kwenda wewe wakati umewasalimia si hata mimi ungeniweka watatu. Mbona sema kwani mimi nini wewe kula wiper?
Wewe kwa ile uzuri wako, habari yako lakini
Niko salama nawe je?
nataka ukipo. Niko salama, nimefurahi mpaka nimeamka kwa kitanda, nimeketi chini ili nijue nimeongea na Shaniqua mama. Mtoto wangu anakupenda sana mpaka ameniambia mami, leo lazima uamke kwa ile ya Shaniqua mami. So nimeamka.
Wewe hapo sawa.
So tuendelee tu hivyo hivyo mtoto wetu. Kipi?
Asante.
Tuendelee hapo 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 eh.
Nitaendelea tu hivyo. Hapo.
Mpaka natamani kuja hiyo studio nikuone.
Sawa mami.
Na hiyo wig, I'm a professional on that wig, please.
Kuja unalala nalala huku leo.
You can conduct me. I make you look good than that, okay?
Wewe sawa.
Okay.
Sawa.
Haya basi, asante sana. Na asante sana kwa wote ambao wanatuma ujumbe. Shaniqua, sikuwa najua unajulikana hivi hata na wanajambo.
Wacha nikwambie kitu moja.
Hebu niambie.
Unaona sikianga nitango ATM.
Ehe.
I'm their mother.
Ehe.
ODM adiramaka. Wacha nikwambie kitu moja. Wacha nikwambie kitu moja.
Ati ODM.
Odadirabaka.
Adiramaka ina maanisha najua mjui inamaanisha nini. Mnacheka, tunajua Kenya mnacheka na vitu hata mjui. Inamaanisha sishtuki. Sawa. So
ODM.
Yeah.
anadiramaka. TNA. Tiga ni adventure. Sasa wacha nikwambie kitu moja. Hakunanga kitu tamu kama Wakenya kukupenda. Okay, if like in this show, why is this show is so big? Kwa sababu Wakenya waliwaitikia.
Yes.
Unajua Kenyan audience, Kenyans in generally wakisha kupenda wamekupenda.
Kweli.
Lucky you. Wasipokupenda, just pack your things
Shauri yako.
Yes.
peacefully.
Yes.
And go.
Go Ocha.
Eh. Ocha.
Kiutasi silona alirudi Ocha.
Eh.
Umemsikia tena?
Eh?
Sisemi alikataliwa.
Nani rudiosha?
Kiutasi.
Oh, Qtesi,
Kiutesi.
Eh.
Narudi Ocha.
wale wasanii.
Unajua vitu zingine za kujitabiria.
Ocha.
Mtu hujitabiria vitu zake. Mtu hujitabiria, so alijitabiria yeye mwenyewe. Mimi sijaimsikia tena.
Ila lima naenda ocha.
Alienda na akaenda.
Ocha, naenda ocha.
Alijaribu kukataa usonge, kamwambia enda, wewe ulisema enda tu. Enda tu.
Wewe bwana Albert, tunaangalia bara asubuhi siku ya leo, siku ya Labor Day, na siku ambayo tuko na mgeni ambaye ni none other than Shaniqua.
Mama yao.
Ati ndakumada.
Nitakuchinja. Nitakulamba.
Aya. Hebu lamba hiyo wigi yako kwanza. Haya. Naona kuna baadhi ya mashabiki wanatuma ujumbe hapa, wengi wanakupongeza sana kwa usanii wako.
Nashukuru.
Huwa wanatazama kipindi cha Jameni katika KTN. Kuna mmoja pia anasema, Halo Radio Jambo, swali langu kwa mgeni wetu ni ukitaka kujiunga na kikundi chao cha Jameni lazima uwe umesoma hadi kiwango kipi? Elizabeth Luyei akiwa Nairobi, Udhiru Mudhua. Kama hata kujiunga na kikundi chenu cha kuigiza.
Nataja hadi location mahali yako.
Eh.
Ni kama tutaenda hadi huko. Wacha nikwambia tukuji huko. What happens is that ukitaka kujoin Jameni, tafuta character.
Mm. Mm. Mm.
Mostly right now what we are looking for ni political and entertainment. Kama unaweza imitate celebrity yoyote apart from me.
Mm. Mm.
Huwezi ni imitate na tuko place moja.
Mm.
So kama unaweza imitate celebrity yoyote ama unaweza imitate politician yoyote, na lazima kwenye politician ako kwa news, ana
Mm.
Yule anajulikana sana.
create news, ana create tu kitu. Kama kuna mtu by the way, kama kuna mtu hapo nje anaweza imitate nani, Willy Paul, akuje tunamtafuta.
Mm. Willy Paul msanii.
Willy Paul, huyu msanii.
Kuna kitu tumetengeneza tunataka kunini.
Kama anaweza muimitate kabisa na pia afanane na yeye.
Willy Paul. Na fanana na yeye. Si lazima, unajua tuwezi fanana, ukaribia tu kidogo na tukipaka makeup unakaribia Willy Paul.
Kidogo.
Mm.
Kwa sababu muona kuna jamaa anaweza anajua kuimitate nani Kalonzo.
Mm.
Ule jamaa wa Jameni.
Yeah.
Alafu pia kuna mwingine pia anajua kuimitate Raila.
Yes. Yes.
Copyright.
Huh?
Kuna ile niliona ati ile siku Raila alikuwa anashika simu sijui ngapi.
Eh.
Mara moja ameshika sijui kutoka wapi. Sijui Obama amempigia simu nini.
Anaitangwa Pengele Jaluo number 1.
Ai, nilicheka hiyo siku bwana.
Eh.
Presidential candidate. Itangwa talanta manze, hakuna kitu poka talanta.
Ni
True.
Yeah.
talent eh.
Mm.
Na ujumbe gani uko nao kwa wasanii ambao labda wanadhani ni mchezo ama wanadhani labda ni mzaha tu, hawajui kwamba hii ni usanii na ndio unakulia ama ndio
Na ni kazi.
Yeah.
nakulipia rent hapa Nairobi kama sisi kuongea hapa?
Nyinyi hamulipi kuongea, unawalipa kucheka. 99% ya hii show ni kucheka tu yani, you know. And adverts bas. Anyway, what I would like to say ni ya kwamba angalia huyu. Hadi ametoa mishipa.
Endelea, endelea, endelea.
So what I would like to say ni ati it's high time people took talent seriously.
Seriously, eh.
From the people who want to act and from the people who manages us and from the people wenye wanatupatia shows. Unajua, hii ni job kama job ingine. Cause if I don't do this, sijui nitaenda wapi? So I wake up every day nakaa chini na kalamu na pepa. Lazima ni cause I know this is my job. So kama uko hapo nje, kama unataka kuact, you have to take it seriously and take it like you're professional. Nini utajenga manyumba huku bana.
Kweli na hiyo acting. Na wacha nikuulize swali, yale mambo ambayo huwa unasema pale huwa ziko umeandika chini ama zinakuja tu? Kwa sababu wakati mwingine unasikia mtu anakuongelesha alafu vile unamjibu unashangaa, ai, hii aliandika ama ile.
What happens? Okay, mi huandika, lakini andikanga kitu ya kuniguide. Actually the funny things that I say, zile more fun zenye watu what people find it funny, wanga sijaandika. Zenye wanga nimeandika, they don't sound funny.
Zinatokea tu.
Mm.
Zenye niliandika utasikia mtu akizitaja hapo. Kama nitakumurder sikuwa iandika. Ilikuja tu yani, you know, nile unapata umefanya skit yako imeisha.
Umeona ilikuja yenyewe. Mm.
So you want to go, but unasema acha niongeze kaka moja juu director hajasema cut, wacha niongeze kamoja kakuenda.
Kakitu.
Yes.
Nikaongeza nitakumurder na ikaenda viral.
Mm.
Yeah. So zile vitu mimi huandika, Kenyans don't find it funny.
Mm. Yes.
What they find funny ni ile the natural, ile imetokea tu yenyewe hapo tu, yeah.
Ile imetokea, ile natural.
Yes.
And that's what makes you unique
It's true.
Yes, thank you.
kushinda wengine pale.
Mm.
Thank you, Gidi.
Alafu kuna mwingine anauliza ni kwa nini wewe unatembea kama umekunja magoti?
Nimemuona huyu kijana. Nimemuona.
Mm.
Ameandika kwa Twitter.
Acha nimwambie kitu moja, si ni chali.
Mm.
Acha ni aelewi uchungu ni uchungu ulioje kutembea na heels.
Mm. Mm.
Ni uchungu ulioje.
Eh.
Kutembea na high hips.
Let me tell you, Gidi, I go through a lot. I go through a lot. Unajua uangali nimewekwa ma hips wewe.
Oh, huu unaongezewa ma hips eh?
Ukiniangalia hivi uone hizi hips. Unajua hii Nairobi, let me tell you. The reason I told you me I copy Kenyan ladies.
Yes.
Hii Nairobi ukipita unavunja shingo tu, unageuka tu, unaangalia hivi. Ai, mama yo. Kumbe ni kitu tu kimevalishwa.
Haikwangi natural.
Haikwangi natural.
Eh?
Haya.
Moba zikwangi natural. Anaweza kutolea inakuwa ni kama kibaika kimefura hivi.
Mm.
So akikitoa hivi, anakaa hivi shwi.
Mm.
Anakaa flat.
Eh.
So that's what I do. That's why I say I'm a socialite copying Kenyan ladies.
Yes.
Yeah, I don't do ati venye kina Vera sijui anakopingi sijui watu wanauko majuu sijui wapi.
Mm.
Mimi nakopingi hapa hapa.
Mm-mm.
Wa Kenya.
Wa Kenya.
Wa Kenya eh.
Mm.
Na kwa faida, najua kuna baadhi ya wazazi ambao wanatusikiza sasa hivi
Mm.
Yes.
huwa wanasikia tu hii mambo ya socialite.
Mm.
Labda wanasikia watoto wao akisema kuna socialite sijui nini, socialite sijui Vera Sidika.
Mm. Yeah.
Anaitwa nani?
Vera Sidika.
Vera Sidika.
Vera Sidika na wengine
Vera.
Vera.
Vera, eh?
Mm.
Eh.
Vera. Hebu waeleze who is a socialite na ni kwa nini huwa wanaangaziwa sana?
Hata mimi sijuangi. Unajua nilipata tu wanaitangwa socialite. Hata mimi nikaamua kujifix ndani. But I think socialite ni mtu tu anajulikana, anapendewa kitu fulani na sasa nitasemaje?
Eh. Mm.
Kama mtu tu kanalipa, unajua socialite si ulipwa juu kuna event unaendanga appearance. Kama mi what I do mi ulipisha, mi hufanya show za ku MC na za MC events
Unatokea tu.
Mm.
nini mazishi, sorry, nini, sorry.
Ati.
Nilikuwa nataka kusema pole, ngoja. Sasa mnacheka nini? Hiyo si funny. Ngoja. Nini harusi, nilikuwa nataka kusema harusi.
Eh.
Harusi vitu kama hizo.
Eh.
Alafu kuna zingine naitangwa appearance.
Yes.
My dear.
Bora umetokea tu.
Kutokea tu watu wanione tu hivi, nalipwa.
Mm. Mm.
Shaniqua.
Wewe.
Eh.
Hapa tu, hapa tu, hapa tu.
Na nikikutaka labda MC unaweza nilipisha pesa ngapi?
So hiyo tutakaa chini.
Okay.
Hiyo si kusema unaona. But no, I'm expensive.
Yes.
If you're ready to call me in your event, my dear, be ready to cough.
Eh.
Haya, tunamalizia malizia na labda maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia wanajambo, na kama labda mtu anataka kupata, kama labda uko kwa Facebook, Twitter, tueleze alafu tumalize kwa mahojiano.
Okay.
Sawa. One, kwanza nishukuru kujumeniita hapa leo.
Karibu.
Lakini msai niita tena by the way juu. Sisikii poa sana nikiwa hapa. Unajua, smells like men in here. Anyway, let me go on. Ukitaka kunipata, unaweza nipata kwa Twitter, naitwa Shaniqua_KTN.
Shaniqua_KTN.
Alafu Instagram Shaniqua_Jameni.
Na ebu pronounce hii Shaniqua ni yani spell yani.
Ni S S H A N Q W A W.
Oh, QWA Shaniqua. Okay.
Watu wengi weka bala ya Q wanaweka K, wengine wanaweka U A O ni A.
U E U R. Oh.
Hebu rudia hiyo spelling please.
Shaniqua
Shaniqua S
S
H
H A N Q Q
Mhm. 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 Q. Mhm.
W
W A.
Shaniqua. Hey. Hey.
Kwa Facebook ni Socialite Shaniqua.
Mhm. Mhm.
Socialite Shaniqua.
Email ni
Uko na email?
Email ni gani?
acha nifungue sahi by the way.
Eh.
Sijaifungua email. So nitawaambia nikifungua,
Mm.
Okay.
nitawatweet.
Mm.
Haya basi, asante sana Shaniqua.
Gidi, ngoja nimuulize swali moja.
Kwa haraka haraka basi.
We Shaniqua, majina yako kamili?
Sijaitinga by the way. Mimi
Ulizaliwa majina ya kiserikali, kama tunakuandikia check tunaweza andika jina gani?
mwandika jina ya babangu. Anaitwa Kelvin Mwangi.
Kelvin Mwangi. Aya, na unapenda football eh? I hope.
I knew we would go there.
Timu yako hapa Kenya usupport timu gani?
Anyway, hapa Kenya, Gor Mahia.
Yes. Kogalo.
Koro.
Team Podpek.
Team Podpek.
Mimi ni Ukuyu Jaluo by the way. If you don't know.
Okay.
Ukuyu Jaluo. Yeah.
English Premier League.
Chelsea baby.
Chelsea.
Kwa hivyo mnachukua taji Sunday.
Jehovah. Acha nikupatie joke kwanza. Nikisema knock knock muuliza who's there? Knock knock.
Who's there?
Acheni kucheka, hata tumalizie kitu. Ngoja, msicheke sawa.
Okay.
Haya. Knock knock.
Who's there?
Damba.
Who's there?
No, mnuza damba huu. Knock knock.
Damba. Who's there?
Damba.
Damba who?
Damba la moko makwana nganya gaturu. Unajua hiyo ngoma? Nyinyi mnachekata vitu hamjui. Unajua hiyo ngoma? Hamjui na chat za Kikuyu? Damba la moko makwana gwacharetwa ryaku. Nitakuimbia ile siku nitaka nikiwa ready. Nataka kutoa ngoma by the way.
Seriously?
Uongo. Bye. It's been a wrap. Thank you guys. I love you all.
Asante sana Shaniqua, na uwe na siku njema.
Daddy, daddy.